Wapangaji wa nyumba za TBA wamekuwa wakiomba ubora wa huduma kwenye nyumba ambazo wanaishi. Sasa ili tuweze kuwapa ubora huo, ni lazima walipe kodi, tumie kodi hiyo kuboresha majengo na kutoa huduma hizo ambazo wanaziomba. Kwa hiyo ulipaji wa kodi ni wajibu. Wajibu wa serikali itaendelea kufanya kila aina ya jitihada kujenga makazi bora kwa watumishi. Lakini wale watumishi ambao mnapata fursa ya kukaa kwenye nyumba za TBA, Wakala wa Majengo Tanzania, kulipa kodi ni wajibu. Mkilipa kodi mnatupa uwezo wa kuhakikisha majengo haya na nyumba hizi zinazidi kuwa bora, zinazidi kuwa makazi bora kwa wale ambao wanakaa kwenye hizi nyumba.
Jengo hili ambalo nimekwisha lizindua ni sehemu ya mkakati wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mpendwa wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza hiki ambacho kiko kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. TBA sasa hivi ninapendezwa na namna ambavyo inaenda. Mwenyekiti na bodi niwapongeze, mtendaji mkuu wa TBA na management niwapongeze. Mimi pongezi zangu huwa haziendi hivi hivi. Ukiona nawapongeza kweli nimeridhika kwamba TBA inaenda kwenye mwelekeo sahihi. Nimependezwa na ubora wa ujenzi wa jengo ambao nimelizindua. Lakini nipongeze teknolojia ambayo mnaitumia. Hiyo mnaita kitasa janja, ambacho kama kodi hailipwi, ukitoka wakati unaingia inabidi upige TBA muelewane hiyo kodi inalipwa lini ili waweze kuruhusu uingie ndani. Hiyo ndo teknolojia, kutumia teknolojia iweze kutusaidia. Hizi fedha ambazo tunazipata kwa ajili ya kujenga nyumba za watumishi ni fedha za Watanzania, na watumishi wa umma wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo wale wachache ambao wanakaidi, basi tuwape fursa waende kwenye kupanga kwenye huko mtaani ambako nyumba ziko nyingi, madalali wako nyingi, wanawasubiri. Kwa hiyo mtendaji mkuu wa TBA, ili jambo bado naendelea kuelekeza, mwachukulie hatua wapangaji ambao hawalipi kodi bila kuangalia hadhi yake wala sura yake wala nini. Lazima wote walipe kodi. Na katika uwekezaji nizungumzia hata taasisi ndani ya serikali mkiwemo TBA, Watumishi Housing, National Housing. Dimandi kubwa hii pia ni fursa kwenye upande wa sekta binafsi. Lakini nimshukuru Mheshimiwa Rais katika mkakati wa serikali ya awamu ya sita ya kupunguza utegemezi wa taasisi za serikali kutegemea ruzuku. Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo na nimshukuru kwa maelekezo haya kwa sababu kwa upande wa TBA tayari tumeshalikamilisha. Tumebadilisha sheria ya kuiwezesha TBA iweze kuingia joint venture na sekta binafsi katika kujenga makazi bora kwa ajili ya Watanzania. Kwa jambo hili lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa dira nzuri. Sheria ambayo ilikuwepo ilikuwa inaielekeza TBA kujenga makazi ya watumishi wa umma peke yake. Lakini sheria hii bado inatuwezesha kuendelea kujenga makazi kwa ajili ya watumishi wa umma ambayo ni affordable. Lakini wakati huo huo sheria imetupa fursa ya TBA kushirikiana na sekta binafsi kuendelea kujenga nyumba bora kwa ajili ya Watanzania. Kwa maana hata wale ambao sio watumishi wa umma sasa hivi TBA ina uwezo wa kuingia joint venture na sekta binafsi kwa ajili ya kujenga makazi bora. Na ndio maana tumewarekebishia sheria ili muweze kuingia joint venture. Wako wawekezaji wengi wanagonga hodi kwa ajili ya JV. Kwa hiyo mtendaji mkuu na bodi msimamie, msiogope kuengage na sekta binafsi. Kikubwa ambacho tunakitaka kutoka kwenu, engagement, mtangulize uzalendo mbele, mtangulize maslahi ya Watanzania mbele, maslahi ya umma mbele. Lakini kwa dunia tunayoishi sasa hivi, utegemezi wa ruzuku ya serikali iwe ni kwa zile taasisi ambazo yani ziko kihuduma zaidi, lakini kwa taasisi kama TBA ambayo Watanzania na Tanzania tumeingia middle income country, wapo watumishi ambao Wako tayari kwa kutumia mshahara ule ule wa watumishi wa umma kwa kulipa kodi ambayo ni punguzo, ni 2/3. Kodi ya TBA ni theluthi mbili ya kodi ya soko. Na ndio maana yeyote ambaye yuko kwenye nyumba ya TBA akiona nyumba ya TBA si bora au haimfai, basi yuko huru kwenda kule sokoni, kwenye soko akalipe kodi ambayo ipo sokoni. Lakini nyumba za TBA zote ni asilimia, ni theluthi mbili, yani 2/3 ya kodi ya nguvu ya soko.
Mheshimiwa Waziri, tuna TBA, tuna Utumishi House, tuna National Housing, wote hao wapo katika wizara mbalimbali ambazo zingine si wizara zako. Dar es Salaam inabidi kuwe na mkakati wa pamoja wa kuipanga upya. Tulibuild Dar es Salaam, na njia pekee ya kuijenga upya Dar es Salaam ni kutumia mashirika ya kiserikali na kutumia private sector. Leo kwa mfano ukishuka pale airport, ukiangalia kulia na kushoto, mazingira yake na mandhari kwa ujumla sio mazingira mazuri yaliyo karibu na uwanja wa kimataifa wa Dar es Salaam. Ukiambiwa utembee saa 8 za usiku maeneo hayo, unakuwa na hofu ya kukutana na vibaka. Maeneo yale ili kuweza kuyajenga upya, yanahitaji mashirika na taasisi za umma ziweze kuingia katika ubia, katika kununua, ili tuzibomoe baadhi ya nyumba na kuanza kujenga katika muonekano wa jiji la Dar es Salaam ambalo tunalitegemea baada ya miaka kadhaa kuwa miongoni mwa metropolitan city katika Afrika, almost miji mikubwa 7 ambayo inategemewa kufikia mwaka 2030.
Mheshimiwa Waziri, awamu ya pili ya uendelezaji wa eneo hili umehusisha ujenzi wa majengo matano ya watumishi wa umma yatakayochukua jumla ya familia 80. Hadi sasa ujenzi wa jengo moja Block A lenye uwezo wa kuchukua familia 16 ulishakamilika na tayari limeshapangwa kwa watumishi wa umma. Jengo la pili kwa maana ya Block B ambalo lina uwezo wa kubeba familia 16 limeshakamilika na tayari limekwisha lizindua leo kwa ajili ya matumizi. TBA inaendelea na ujenzi wa jengo la tatu na la nne, Block C na Block D, ambapo ujenzi wake umefikia 15%. Aidha, ukamilishwaji wa majengo mengine yaliyosalia kadri ya mpango kabambe uliopo utatekelezwa kutegemeana na upatikanaji wa fedha.